Kwa majina yangu kama alivyonitambulisha, naitwa Mchungaji Festo Swege, natumika kanisa letu la Anglican Diocese ya Dar es Salaam. Kwa sasa niko Salasala na ni mwalimu, nafundisha, lakini pia ni mwandishi na vitabu viko hapa. Kuna kitabu kinachosema Maumivu ya Wanaume kiko hapa, unaweza kukiangalia kwa mbali, kinaitwa Maumivu ya Wanaume. Lakini pia na kitabu kingine kinachosema Uchumba Uletao Ndoa Bora. Hivi ni vitabu ambavyo nimeviandika, lakini pia kingine kinasema Silaha ya Maombi inavyoweza kusaidia kushinda vita kiroho, pia kiko hapa. Lakini pia nimeandika kitabu kingine kinachosema Umuhimu wa Kuzijua Ndoto na Tafsiri Zake Kibibilia. Lakini pia nimeandika kingine kinachosema Mavazi 10 ya Ulimwengu wa Giza anayowavika watu adui, kwamba kuna mavazi ambayo adui anawavika watu. Kwa hivyo hivi vitabu vyote vinapatikana, unaweza ukajipatia kwa soft copy na hard copy pia. Kwa ni mwalimu kwa sehemu, kwa hata hapa nitafundisha, nitakuwa na muda mzuri wa kufundisha kwa dakika hizi chache, na naamini Mungu ataenda kusema nasi. Kama nilivyosema, somo tunalotembea nalo linasema usipoteze thamani yako. Moja ya vitu ambavyo niliwaambia vijana na niseme na vijana, Mungu wakati anamuumba mwanadamu, kila mmoja aliyemuumba ana matirio ya kwake peke yake. Na ndio maana nawaambiaga watu, tunaweza tukawa wengi, lakini wewe utabaki kuwa wewe. Kwa mfano nikikuuliza hivi, mnaweza mkawa wote duniani, lakini kila mtu ana sura yake. Kwa nini? Kwa sababu material ambayo Mungu, malighafi ambayo Mungu ameitengeneza kwa huyu mwanadamu ni ya kwake peke yake. Na kila mmoja ana thamani yake. Niliwaambia watu mahali fulani kabla tujaingia kwenye somo, niliwaambia mnaweza mkazaliwa watoto 7 kwenye familia. Lakini katika watoto 7 kila mtu ana passion yake, kila mtu ana cha kwake. Mwingine anapenda kulima, ukimwambia twende tukafuge hawezi. Mwingine ukimwambia twende ukafuge ama ukachunge, twende ukachunge atafurahia, lakini ukimwambia twende kulima ni mgonjwa. Mwingine ukimwambia bwana twende tukapike, yuko tayari akapike, lakini sio aende shamba. Mwingine ukimwambia akapike nenda shamba hawezi. Ndivyo tulivyo. Na kila mmoja amebeba cha kwake. Na niliwaambia mahali fulani nikasema na kila mmoja Mungu ameweka thamani yake. Kwa wewe utabaki kwa wewe. Sasa tunaposema usipoteze thamani yako, nisikilize kwa makini. Nimeandika hivi: kila kitu ambacho Mungu amekiumba kina thamani, lakini kati ya viumbe vyote mwanadamu ndio wa thamani pekee. Thamani ya mwanadamu ni ya pekee. Yaani kwamba mwanadamu halinganishwi na mimea, mwanadamu halinganishwi na magari, mwanadamu halinganishwi na majumba, mwanadamu halinganishwi na chochote. Kwa nini? Kwa sababu yeye atabaki kuwa mwanadamu. Na ndio maana wakati wa uumbaji Mungu akaumba vyote, lakini mwanadamu akamweka mwishoni ili avitawale vyote. Ndio maana ya kuwa mwanadamu ni wa thamani. Na nimeelekeza hivi nikasema watu wengi leo wanapoteza heshima, ushawishi, kibali, nafasi zao kwa sababu ameshindwa kulinda thamani yao. Kwamba huyu mwanadamu ambaye Mungu amemuumba, ama huyu kijana, nakumbuka hapa tunazungumzia vijana na mabinti na wale wa rika la kwetu. Vijana wengi walikuwa na thamani, Mungu aliwekeza vitu vikubwa ndani yao, lakini kwa sababu hawakujua kile alicho Mungu alikiweka ndani yao, wakajidharau. Mwisho wa siku kujidharau kwao kukaondoa thamani yao. Kuna watu ambao walikuwa na vitu vikubwa. Mimi nimekutana na watu ambao walikuwa ni vijana ambao anakuambia, unashangaa kijana anakuambia, mchungaji, mimi nilikuwa nikiwa shuleni, mimi nilikuwa na akili, nilikuwa vizuri, nilikuwa na uwezo wa kufanya chochote. Nimesoma shule ya msingi, sekondari, nimemaliza form 5, form 6, nimeenda chuo, nilikuwa vizuri, lakini nashangaa naishi maisha ambayo kama sijasoma. Ni kwa nini? Kwa sababu kila alicho nacho amekiona kama hakina thamani. Kwa sababu thamani ya mtu inaanza na mtu mwenyewe, vile unavyojiweka na vile unavyojitazama. Kwa hiyo tunapozungumzia thamani, napozungumzia thamani nikazungumza nikasema thamani ni kiwango cha heshima, umuhimu, utukufu, ushawishi, manufaa ambayo mtu ameyabeba, ambayo Mungu ameyaweka ndani ya mwanadamu kutokana na tabia, mwenendo, wito na kusudi lake. Kwamba huyu Mungu wakati anamuumba huyu mwanadamu, kila mmoja aliweka kitu ndani yake. Kwa mfano wengine ana wito. Naposema wito wa kumtumikia Mungu, mwingine amewekewa na sio tu wito wa kumtumikia Mungu, mwingine ana wito kama hivi kazi unayoifanya ni wito. Kwa sababu mwingine ukimwambia fanya hiki hawezi.
Hawezi.
Lakini pia wengine wamewekewa wito wa udaktari, ndo ameitiwa huko. Ni kweli ni daktari, lakini ameitiwa kule. Na ndio maana kuna mahali pengine nilikutana na mtu mmoja akamwambia, mchungaji, kuna wengine bwana hawakuitwa kwenye kazi ya udaktari kwa sababu vile anavyosema na wewe, wewe unauma nini bwana, jikaze nini na nini. Kwa kumbe kuna watu wengine ambao kila mmoja Mungu alipomuita kwa nafasi ambayo amempa aliwekeza kitu ndani yake. Aliwekeza kwa mfano kama nilivyosema, mwingine ni daktari, mwingine ni mwanasheria. Hicho kitu ndo kinachotengenezea thamani ya mtu. Na huyu mtu asipokuwepo, watu wanaona pengo la kutokuwepo kwake. Kwa thamani ya mtu ndio inayotengeneza, linatengeneza Utambulisho wa mtu. Kwa mtu kama hayupo, inaonekana kabisa fulani hayupo pale. Bwana Yesu.